Katika yale ambayo kwamba leo tutakumbushana ama tutakatazana, nimependa kuinukua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemlani Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almukhannithina min arrijali, makhanithi miongoni mwa wanaume, walmutarajjilat min annisai, na wale wanawake ambao kwamba wanajifananisha na waume. Hadithi hii kwa nini naizungumza leo? Ni kutokamana na hali ambayo kwamba ipo sasa. Wanaume wanajifanya kuwa wao ni wanawake, na bali wanawake wengine wanajifanya kuwa wao ni wanaume. Yaani wanayakataa na kuyakimbia maumbile aliyowaumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala amekuumba mwanamume, unajifanya kuwa mwanamke. Allah Tabaraka wa Ta'ala amekuumba mwanamke, unajifanya kuwa mwanamume. Yule ambaye kwamba atakuwa na mambo sampuli haya, basi amepata laana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wapo na wamekuwa hawaoni haya, wanajifakhiri, wanatembeza clips zinatembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kwa jinsia ya kiume, wewe unajifananisha na jinsia ya kike. Angalia mufassir alivyoitafsiri hadithi hii aliposema, almukhannithina ni wale ambao kwamba makhanithi ni wale ambao kwamba manushabbihu binnisai, ni wale wanaume ambao kwamba wanajifananisha kuwa ni wanawake, fi harakatihi, katika harakati zao zote, katika mienendo yao yote, kutembea kwao, wakalimatihi, na hata kuzungumza kwao wanazungumza kama wanawake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia umbile la kiume, una sauti ya kiume, watakaniwa ufanye mambo kiumeume, wewe unabadilisha maumbile hayo aliyokupatia Allah Tabaraka wa Taala, unazungumza kama mwanamke, unatembea kama mwanamke. Clip zinatembea na haya yako wazi, yanaonekana. Mwenye kuyafanya haya amepata laana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukizipata laana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umezipata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukizipata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutopata baraka katika maisha yako, na mwisho wako utakuwa ni mwisho mbaya mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasihiana kwa wale kaka zetu ambao kwamba wanaona kuingia katika biashara kwao ni lazima wajifananishe na wanawake, wamekosea, wanapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tuwanasihi wale wanawake ambao kwamba wanaona kupata pesa kwao ni kujifananisha na wanaume, pia wamekosea, wamekiuka maadili yaliyoletwa na Uislamu, maadili ambayo kwamba Muislamu atakaniwa awe nayo ni ikiwa ni mwanamume ubakie kuwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke ubakie kuwa ni mwanamke, kwa misingi aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiyabadilishe maumbile aliyokupatia Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala amekuumba mwanamke kuwa ni mwanamke, natulia, nafurahikia, na shukuru kwa uke aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Allah Tabaraka wa Ta'ala amekuumba mwanamume, bakia na uume wako na ushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kuwa ni mwanamume. Usijibadilishe kujifanya mwanamke ikawa unazungumza kama mwanamke. Usijifananishe kujifanya mwanamke ikawa unavaa mavazi ya kike, wapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapata laana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema amepata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike na mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume.
Kwa hiyo inafikia daraja mpaka mwanamume unavaa mavazi ya kike eti ili upate kuwa maarufu, eti ili upate kuonekaniwa, eti ili upate kuwa na wafuasi. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu ya kungoja. Kwa hiyo nakupa nasaha ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah Tabarak wa Taala amekujalia ni mwanamume, shukuru na uume aliokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa vile vile ni mwanamke, Allah Tabarak wa Taala amekuumba katika umbile la mwanamke, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umbile hilo la kike. Na ikiwa wataka kujifananisha, tashabbahu bilkirami, jifananishe na watukufu, jifananishe na waja wema, jifananishe na waja wazuri, kwa sababu in lam takun mithlahum, usipokuwa mzuri kama wao, usipokuwa mwema kama wao, inna tashabbuha bilkirami falahun, ile wewe kujifananisha na watu wema na watu wazuri mbele ya Allah Tabarak wa Taala utafaulu kuliko kujifananisha na jinsia ya kike wakati wewe ni mwanamume. Unaandaa mazingira ya kupata laana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile unaandaa mazingira ya kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla